Makasi Kingi mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa mtaa wa Tambukareli, kata ya Butimba wilayani Nyamagana jijini Mwanza, amefariki dunia baada ya kunywa pombe aina ya gongo iliyokuwa imechanganywa na pombe nyingine kali, huku akidaiwa kunywa pombe hizo bila kula chakula chochote. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi imeeleza kwamba tukio hilo limetokea Februari 19 mwaka huu majira ya saa 2 kamili katika mtaa huo. Kingi alikuwa anakunywa pombe aina ya gongo ambayo alichanganya na pombe nyingine kali akiwa na wenzake wawili na kumsababishia kifo chake. Kupitia taarifa aliyoitoa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alisema hadi sasa wanawasaka watu hao wawili ili waweze kuwahoji kuhusu tukio hilo. Kwa upande wao wake wa marehemu alisema wamepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mume wao huyo, huku akisema alipotoka nyumbani alikuwa mzima wa afya. Naye mwenyekiti wa chama cha makondakta jijini Mwanza Hassani Amini amesema chama chao kimepoteza mtu muhimu kwani alikuwa mpambanaji. Na nukuu maneno yake: "Tumepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mwenzetu, sababu alikuwa kijana mwenzetu na tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu ndani ya usafirishaji katika mkoa wa Mwanza. Kwa taarifa tuliyopata kwamba amefia sehemu ya starehe, tunachomwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee, kwani yeye ametangulia na sisi ni wafuasi wa baadaye," amesema Amini. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.